Fitness.
Bwana fresh ndugu yangu kama kawaida.
Kama kaa.
Shukuru Mwenyezi Mungu.
Imekuwa ajabu sana, hujapasha, umekuja tu umevaa padi, umeingia ulingoni katika dakika ya pili umeweka mtu chini. Sina mafanikio yote ni nini?
Siri ya mafanikio ni kujituma, kwamba Mwenyezi Mungu, tunafanya mazoezi vizuri. Japokuwa kulitokea kidogo sitofahamu moja mbili tatu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumefanya kazi. Sisi hatufanyagi sana maneno. Sisi ni watu wa kazi kazi.
Kwa hiyo ina maana ulichelewa kufika eneo la tukio ama mpinzani wako ulimjua ni dhaifu kiasi hicho, kwa hiyo kumhofia sana?
Swala la kuchelewa ilikuwa swala la barabarani kutokana na foleni kidogo. Kutoka kidogo mbali, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu ni changamoto tu na sijapasha hata kidogo. Mwinyi ni mpinzani mzuri, lakini kwangu ni wa kawaida sana tuseme.
Lakini licha ya ushindi huo kuna kitu nataka nikuulize, ni muhimu sana. Wewe ni bondia ambaye unatoka Tanga, sio?
Ndio bondia kutoka Tanga kabisa.
Ya, na top of the all ni Hassan Mwakinyo ama vipi?
Ya, inajulikana.
Lakini kuna kauli ambayo imetokea kwamba kama aliwashauri ama kama aliwashawishi kwamba msicheze hii game, na labda watu wakaenda mbali zaidi kusema labda kwamba Hassan Mwakinyo anataka Tanga yeye awe top, lakini hataki kuona wengine wakichipukia awe wazuri zaidi yake yeye.
Kwa sababu sema Hassan Mwakinyo ana roho mbaya. Hilo jambo liweke wazi, Hassan Mwakinyo ana roho mbaya. Jambo la pili ni mbinafsi, tusifiche kwa sababu hata mimi mwenyewe pia haijanipendeza. Mimi ni mojawapo wa mabondia ambao walikuwa wanamsupport Hassan Mwakinyo, ni sparring partner wake na alikuwa tunamsupport kwenye mechi zote za Hassan Mwakinyo. Tunaamka naye asubuhi, lakini ikifika mwisho wa siku akiwa na fight, sisi wengine wote anatupiga chini, tunashindwa kuonyesha vipaji vyetu na sisi wote tuna familia. Kwa hiyo jambo sikulifurahia hata kidogo.
Kwa hiyo tuseme ni kama amepata nafasi, lakini akiona watu wengine wanajaribu kufika alipofika yeye anakuwa anawashusha chini.
Kwa sababu sijajua ni ubinafsi, sijapenda. Kuna mabondia kinaitwa Kiduku, kuna mabondia kina Mfaume, wanasupport mabondia gym zao. Ila Hassan Mwakinyo ana roho mbaya kiukweli. Hilo nisifiche, naweka wazi mashabiki wa Tanga, Hassan Mwakinyo ana roho mbaya. Na mashabiki wote wa Tanzania nzima, Hassan Mwakinyo ana roho mbaya kwa sababu asapoti mabondia wa Tanga. Wewe ushaona game gani kuna bondia wa Tanga amecheza? Unaweza kuniambia? Kwa hiyo amejaribu kuficha tusiweze kuonyesha vipaji vyetu. Tanga tuko mabondia wakali na tunakuja kwa kasi kubwa, na kama jinsi ninavyoonyesha nimeweza kumpiga Mwinyi Mzengela raundi ya pili, nimempiga Mkulechusa raundi ya kwanza. Kwa hiyo sisi Tanga ni mabondia wakali, kuna Saimu Mtango, kuna Jacob Maganga, kuna mabondia wengine wakali, kuna Alan Kamote, lakini wote hawajasapotiwa. Na kutokana kuna icon wa Tanzania nzima, lakini hatujapata support yoyote ile kupitia Hassan Mwakinyo. Sisi wote tuko sawa na kocha wetu Hamisi Mwakinyo, hatuna tofauti naye.
Hiyo kwa sababu labda amewazidi maendeleo.
Hapana. Hana maendeleo yote ya boxing. Hata ukimuuliza una kitu gani ambacho cha boxing akifanya hakuna zaidi ya roho mbaya tu. Yeah.
Basi sawa, hilo tuliache kama lilivyo, litatafuta utatuzi. Lakini swali lingine ambalo nimelisikia, unamtaka Mfaume kutoka nako gym popote alipo, Mfaume unamtaka baada ya kushinda game hii.
Mimi namtaka Mfaume. Mfaume asihangaike na main card, Mfaume mimi namhitaji. Popote alipo, Mfaume mimi namhitaji. Asihangaike na main card. Mfaume nakutaka, achana na Mwakinyo. Sisi tupo, usitafute kiki. Sisi tupo, tunataka tupigane. Mfaume njoo tupigane, acha maneno mengi. Na kutaka naweza pia kuongea na kitu kimoja cha Mwinyi Mzengela. Aende kwa Urban Pharmacy akatibiwe. Kwa hiyo kwa sababu najua nimemuumiza sana na hela yake yote itaishia kwenye matibabu. Kwa hiyo nitampa ofa aende kwa Urban Pharmacy akatibiwe kituo kipya bwana. Yeah.
Basi la kumalizia, kutokana na ushindi wako, najua umechoka na kumaliza kwa mashabiki zako.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki zangu wote kwa ujumla. Nashukuru mashabiki zangu wa Tanga Mikanjuni pale wazee boda boda, nashukuru wanangu wa Komesho, nashukuru wanangu wa Gongo la Mboto pale Gomsi kituo kipya. Nashukuru sana.
Basi sawa, nashukuru champion, hongera kwa ushindi.
Asante sana bro. Shukrani.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.